Kama kawa, naitwa Rodgence na leo tutakuwa na tutorial nyingine ambayo tutajifunza ni jinsi gani ya kutengeneza website ya Classified Ads Listing. Classified Ads Listing website ni website ya aina gani? Hii ni website ambayo inamruhusu mtu kuposti matangazo ya bidhaa zake, na watu wakiingia hapo wanacheki bidhaa zake, wanaweza waka request au wakawasiliana naye. Kwa mfano tunaweza tukatumia mfano wa listing ads and websites ambazo zipo hapa Tanzania kwa sasa hivi ambazo zinafanya kazi. Mfano wake let's say ni kama jiji.com. Nafahamu na hope mnafahamu jiji.co.tz. Mtu anaweza kaja hapa let's say aka click sell, then aka click sell, anaweza kachagua hapa category kwamba unauza nini. Let's say nauza vitu vya kilimo, then nachagua niko wapi, let's say niko Arusha, Arumeru kwa mfano, then nitakuja hapa nitaweka picha ya bidhaa, let's say okay, unaweka picha then una click next. Na ukishafanya hivyo, mwisho wa siku utaposti tangazo lako ambalo baadaye mtu akipita kwenye Jiji atakutana na tangazo lako kama haya matangazo tunavyoyaona. Kwa hiyo akiklik hapa hivi ataona data zako, ataona bei, ataona sehemu ya kuwasiliana na wewe, lakini pia ataona na short description. Na website nyingine ambayo ipo ni kama kupatana.co.tz pamoja na kupatana.com pamoja na hii Zoom Tanzania. Umeona kwa mfano zinavyofanya kazi, na hii inafanya kazi hivyo hivyo na kama Jiji. Kwa mtu anakuja hapa anaposti tangazo kama hivi unavyoona. Kuna sehemu unaweza ukachati na huyu hapa ukampigia, au kuna na ramani inaonyesha location yake ya biashara, lakini pia hapa kuna na some tags au nani model ya biashara. Kwa mfano hii ni gari, kuna bei, kuna model na kila kitu. Hata ukitaka kuwasiliana naye unawasiliana naye hapa. Sasa tutatengeneza website ya namna hii, na free sources ndo tutatumia A to Z kutengeneza hii website. So feel free to subscribe kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video. So let we jump into the tutorial, into WordPress dashboard na tutengeneze. Tutakuwa tukitumia WordPress, so let we jump into our screen, okay? Hapa tupo kwenye dashboard ya WordPress, nimesha no hosting, nimesha link. Mind you guys, kama hujui jinsi ya kulink website na domain yako, nina a lot of tutorials kwenye website yangu, kwenye YouTube channel yangu hapa unaweza kupitia ukaangalia nani. Unaona zipo tutorial mbalimbali ambazo zinaonyesha jinsi gani ya kuinstall hii nani, kuinstall hosting pamoja na domain kwenye nani yako. Unaweza kuona. So hivyo hii jinsi ya kuinstall WordPress kwenye PC, jinsi ya kuinstall domain hii hapa zipo hizo, unaweza kupitia ukacheck jinsi ya kufanya installation ya hizi nani. Then baada ya hapo ndio utakuwa ushafika hapa, tutaingia sehemu ya dashboard ambayo tunakutana na Hello World na tunaanza kutengeneza website ambayo tunaisemea sisi tutakuwa ni mfano wa website kama hii hapa. So tutakuwa mtu atakuwa na sorry, mtu atakuwa na uwezo wa ku request na kupost bidhaa zake lakini pia na wewe utakuwa unapata hela, unaingiza kipato chako kwa kusponsor matangazo yale ambayo watu watakuwa wakiweka kwenye hiyo website yako. So tuanze kwa kufanya hivi, tutaingia hapa dashboard, una click hapo unaingia WordPress dashboard. Then ukifika hapa tutaanza kwanza na kutafuta theme. Nimesema tunatumia free resources, kwa kila kitu ambacho tutatumia kitakuwa ni for free. Hapa tutaingia kwenye appearance, then tuta click sehemu ya themes. Tukisha click sehemu ya themes, zipo baadhi ya themes mbalimbali kama unaweza kuona. Then sisi tuta click kwenye add new theme. Okay? Ukiklik sehemu kwenye add new theme, hii theme inapatikana kwenye wordpress.org. So tuta search hapa hii theme ambayo tutatumia inaitwa listing Hive. Inaitwa Listing Hive, okay? Sorry. Lakini zipo themes mbalimbali ambazo zinaruhusu mtu aweze kufanya biashara kama hii. Kwa mfano ipo listing ads, ipo listing ads, kuna Klasima. So unaweza ukapitia hata ukacheck kama hizo ukazi download, though hazipo kwenye app hivi, kwa hiyo itabidi uzi upload na hizo file utazipata kwenye themeforest.com, okay? Then ukisha click Listing Hive ikaja hivi, uta click install. Then ukisha click install utasubiri Listing Hive iwe installed. Then baada ya kuinstall tutaendelea na next stage ambayo tuna click activate. Then tuta click sehemu ya activate na theme yetu inakuwa activated kwenye kompyuta yetu. Do you see? Lakini hapa inatuambia kwamba ili iweze kufanya kazi ina recommend hii plugin ambayo inaitwa Hive Place.
Then tuta install hii plugin. Nilisema plugin kwenye WordPress ni kama applications ambazo zinatusaidia kuongeza baadhi ya mifumo ya utendaji kazi kwenye website zetu. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya hizi plugins zinafanya kazi kulingana na unataka kufanya nini. Let's say kama unatengeneza ya kuuza online, inabidi utatafuta plugin ya kuuza bidhaa online. Ukitaka kutengeneza ya booking, utatumia plugin ya kufanya booking. So hii ndo maana halisi ya plugins kwa ufupi. Japo plugins zinapatikana sehemu mbalimbali kwenye program za muziki, software za muziki, software za editing, software za video graphics, nini, zipo almost everywhere, lakini kazi yake ndio hiyo tu. Okay, so tuta click install na tuta install hii theme, hii plugin, then ita download, then baadaye itatuletea installing, then itatuambia hapa return to required plugin installer, then tuta click activate kuiruhusu iingie kwenye mfumo wetu na kufanya kazi. Okay, ikishaingia kwenye mfumo wetu na kufanya kazi, then tutarudi kwenye appearance hapa ambapo tumeinstall hii theme, then unaweza ukaclick hapa kwenye themes, umeona, na tunaona hapa imeshakuwa installed. Okay, then tukishafika hapa hivi tutaanza sasa kuseti baadhi ya vitu vya kawaida ambavyo tutavitumia. Let's say tumeinstall hii plugin ambayo inaitwa HivePress. Ukiangalia mkono wako wa kushoto hapa kuna option ambayo inatuonyesha hii theme ipo, hii plugin ipo, kwamba kwa hiyo nikiklik nitaona baadhi ya page kama hii, na hii page tutaitumia kuseti baadhi ya vitu ambavyo tutavitumia sana. Okay, kwa mfano tukiangalia hapa kuna sehemu pameandikwa listing. Listing hapa pameandika listing page option. Hapa tunachagua let's say page ambayo itakuwa inapokea hizi listing zetu. Okay, sasa hapa tutakuja baadaye tutengeneze page. Ngoja tuitengeneze kabisa. Kwa mfano tutengeneze page hapa. Page ni kurasa ambazo ni za website. Let's say hapa tuseme new listing. Hii ndio tuite hivyo, hii page tuite new listing. New listing. Okay, hii ndio page ambayo ukisha click page una click sehemu ya publish, inakuwa published. Okay, sasa hapa tukirudi nyuma sehemu ya hapa hivi tutakuta inapashwa, tukirefresh tutakuta hii page inaonekana hapa, itakuja hapa ionekane. Then tukifanya hivi tunaona hii page ambayo tumeiclick hii hapa. Kwa ina maana hii new listing page ndio page ambayo itakuwa inapokea bidhaa zetu zote. Okay? Then tukija let's say listing page display, display category instead of listing, tunaweza tukaset category. Baadaye tutaset category. Category ni kama zile let's say magari, nyumba, vifaa vya nyumbani, vyombo, nini, ndizo ndo category ambazo tunazitengeneza na tunatumia kwenye kumsaidia mteja aweze kupata bidhaa yake anayoitafuta kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo ndio maana sana sana tunakuwa na hizi categories, okay? Then tukija hapa kwamba regular listing per page, kwamba tunataka bidhaa ngapi ziwe zinaonekana kwenye page. Hapo tumeseti 6, m zibaki hizo. Let's say featured listing per page, tunataka ziwe ambazo zinakuwa featured, ambazo yani zipo kwa haraka mtu azione kwa urahisi, ni ziwe 2. Alafu pia related ambazo zinaendana na kitu mtu ambacho amekisearch ziwe 3. Sasa tukaacha hivyo. Okay? Then hapa tuseme click hapa, tukitiki hapa ni kwamba mtu akicheki bidhaa na ile nani ambayo tumeiweka picha, akiwekea tu kasa kwenye kompyuta itazoom, au akiklik kwenye simu itazoom. Lakini hapa kwenye submission unaweza kusema kwamba tuweke terms and condition page. Sasa hivi hatuna, tutairuka, lakini inahitajika. Okay? Then hapa hivi, hapa kwamba hapa una set kwamba hiyo tangazo linakuwa lina expire baada ya muda gani. Let's say mtu akiweka tangazo liwe na uwezo wa kuexpire baada ya muda gani, hapa ndo una set. Tukiova hapa hivi unaona kwamba hapa ni kwa in terms of days, yani hesabu ya hapa ni ya siku. Let's say nikisema siku ni hii tangazo litarani kwa siku 10, then baada ya hapo litatoka mtandao online. Kwa hiyo ndo nakuseti hapa. Let's say tukiclick save, tutaendelea na option ya pili ya vendors, then tutakuja user, tutakuja integration, tufanye kwanza setup ya hapa, then tukimaliza tutaingia sehemu ya theme, tuanze kucustomize na tuanze kutengeneza kila kitu. Okay? Sasa tukishamaliza sehemu ya listing, tukaseti hizi nani za kwanza, hizi properties za kwanza ambazo ni muhimu, tunakuja sehemu ya pili ambayo ni vendors. Then una click vendors. Vendors ni nini? Vendors ni wale watu ambao watakuwa wanaposti matangazo yao kwenye website yako. Let's say kwa mfano ukicheki hapa, kwa mfano mimi nikija kuposti kwenye hii jiji Mimi ndo vendor, yani mimi ndo vendor, ndo uhalisia huku. Kwa mfano sasa categories tutaziweka na kule na hii location tutaweka. Kwa mimi nikija kupost, yani yule mtu ambaye anapost tangazo ndo anaitwa vendor, okay? Kwa website hii, kwenye hii website, kwenye hii option. Though vendor ina maana nyingi sana. Kwa hiyo sasa kwa upande huu sisi tunaitumia vendor ni tuna seti yule mtu ambaye atakuwa anauza kwenye website yetu, ndo vendor tunayemaanishia. Lakini pia hapa kama umetengeneza page ya kuhusiana na vendors tunaweza kaiweka. Sasa hivi hatujaitengeneza, kwa hiyo tuiache, lakini tutaitengeneza baadaye na tutailink, haina shida. Okay? Then display name tuta set username. Username ni yale majina ambayo vendor akiwa anafanya registration, akiwa anajisajili, atakayoandika ndo atakuwa na display pale kwenye bidhaa ya bidhaa ikiwa inaonyesha nani ameposti. Lakini tukija sehemu ya registration, tuklik hapa kwamba turuhusu waweze kuregister. Tukiklik hapa ni kwamba tutaruhusu vendors wanaweza kujiregister kwenye website yetu na kuposti bidhaa zao. Then baada ya hapo tutaklik save changes. Then tunakuja sehemu ya tatu ambayo ni ya user. Tunaifanyia na yenyewe setting kidogo kwamba display name itakuwa inaonyesha hii first name, user sasa huyu. Okay? Haya, registration hapa, okay? Anasema registration terms page. Kwa mfano akisema registration terms page ni kwamba anamaanisha kwamba tuilink na page. Kwa mfano let's say unataka mtu ajisajili kwenye website yako, lakini kuna baadhi ya vigezo na masharti ambavyo unataka mtu avipitie. Kwa hiyo ndo unaweza kaseti ile page ambayo ina vigezo na masharti, kwa sababu pale akiwa anakuja kubonyeza confirm kujisajili itamwambia kwamba soma vigezo na masharti. Kwa hiyo ukiwa umeweka page yako hapa ndo itakuwa inaonekana kule na zile vigezo na masharti. Okay? Lakini hapa pia una seti kwamba iko vipi. Kwa mfano registration utaruhusu wote waweze kujisajili. Username wataweka, let's say required email address verification, hii tusiweke. Ile email verification ni kwamba mtu akiweka email imtumie kodi fulani kwenye email yake, akibonyeza anaweza kuendelea. Sasa sisi hatutaiset kwa sababu somehow inakuwa na usumbufu fulani, au afu pia unakuta watu wengi hawajui kuhusiana na verification. Mtu anaweza akaona kama imefail, kumbe imwambia afanye verification. Lakini hapa unaruhusu restrict access to WordPress backend, ambayo ndio hii backend. Kwa hiyo unatiki hapa ili mtu aweze kuishia kwenye dashboard yake, asiweze kuangalia huku maswala tunavyoseti huku na sija akafanya changes zote. Kwa hiyo hakikisha hapa unatiki hapa. Lakini pia kuna sehemu ya integrations ya option ya mwisho. Protected form most of them ni option. Yeah. Okay. Sasa hapa hamna cha maana cha msingi cha kuseti. Okay. Sasa tukija kwenye HivePress tumemaliza setting. Tukija sehemu ya email hapa hapa kwenye HivePress, let's say emails hamna kwa sababu watu hawajajisajili. Templates hamna kwa sababu watu hawajatengeneza vendors account, yani watu hawajaanza kutumia hii. Then themes. Okay. Sasa themes hapa kuna hizi themes ambazo ni yani hao wanaouza hii hapa HivePress wanatumia, lakini sisi tunatumia hii hapa themes, tumeshai install. Then tunaweza tukafanya preview kidogo kwamba website yetu itakuwa inaonekana vipi. Kwa mfano ukicheki hapa kwa uharaka zaidi, website yetu inapaswa inaonekana hivi, inakuwa na categories labda, inakuwa na bidhaa zimeandikwa vizuri hivi. Then mtu atakuwa na uwezo wa kuweka bidhaa na kuweka alipo na kuweka namba yake ya mawasiliano na kila kitu. Then ngoja tuseti sasa, okay? So turudi hapa kwenye WordPress, hapa kwenye WordPress, then tuje sehemu ya appearance. Ukija sehemu ya appearance, hii ni sehemu ya pili ambayo tunakuja kucustomize muonekano wa website yetu. Kwa mfano sasa hivi let's say tukisema to view website yetu inaonekana hivi. Umeona? Inaonekana hivi, hamna kitu, hamna chochote. Kwa hiyo yani haionekani poa, haionekani poa actually. Kwa hiyo ndio sehemu ya kuseti, tunakuja sehemu ya customize. Unaweza ukaingia sehemu ya appearance ukabonyeza customize, au ukaja hapa ukabonyeza customize. Okay? Sasa vitu vya customize hapo, vitu vya muhimu ni kwanza site identity. Site identity ni kwamba logo nini. Kwa mfano hapa logo hii hapa ni nyeupe haionekani. Let's say kama una logo yako unaiweka hapo. Let's say kwa sasa sina logo, tutatumia hii tagline. Let's say display tagline, tutatumia maneno ya website haya kwamba site title, let's say niite RodLine kwa mfano. Let's say site title iwe RodLine. Let's say kwa mfano iwe RodLine. Afu hii description tuitoe isionekane. Okay? Haya, kwa mfano site, lakini kama una logo ndo unakuja kuipachika hapa.
Okay, site icon hizi ndo zinaitwa favicon ambazo zinakuwaga kama hizi ukiona huku juu hizi hapa. Mfano ya YouTube hii hapa, ya WordPress hii hapa. So hizi ndo zinakuwaga ni favicon. Kwa hiyo ukitaka uiseti hii favicon ya huku juu ndo sehemu ya kuisetia hapa. Okay? So ukishamaliza sehemu ya kwanza ya site identity, unakuja unachagua color au rangi, unachagua unapenda website yako hiyo ina rangi gani. Let's say hapa kwa sasa hivi ni kijani. Let's say tunataka website yetu sisi iwe nyekundu, tu tunatumia rangi nyekundu. Kwa hiyo tutakuja tutatumia rangi nyekundu. Umeona? Tukiseti nyekundu nadhani umeona pamechange, pamekuwa pekundu. Lakini primary color hii hapa mtu iache ya njano, inaonekana poa. Kwa mfano hii hapa ndio hii hapa. Let's say na hii labda tuitoe, let's say iwe nyeusi. Let's chague kwa mfano tunataka hiyo hapa iwe nyeusi, labda tunaweza tukaseti hivi. Let's say, lakini ngoja tuweke hii hapa. Yeah, hii hapa at least inaonekana poa kidogo. Okay, ngoja tuseti. Kwa hapa ndo sehemu ya kucontrol rangi zote. Lakini kwenye header and text content unapenda nini? Kwa mfano hizi text content hizi, hii hapa rangi nyeupe ndio iliyopo, kwa ina maana nani vichwa vya habari vyote vya website yako vitakuwa vina rangi nyeupe. Then tukija sehemu ya header image. Header image hatuja set header bado, lakini hii ndo picha ambayo inakuwepo kama background. Kwa hiyo ukitaka kuiweka au kuitoa ndo na sehemu unaweka hapa. Kama unataka kuibadilisha unabadilishia hapa. Anyway, ngoja kwanza tuseti header, then tutakuja kuona header image ni nini. Then menu, kuna menus labda kama utahitaji hapa ziwepo menu kwenye nani yako, kwenye nani yako hapa kwenye header ukitaka ziwepo menu ndo unaziseti hapa. Lakini kwa sasa hivi ngoja tuta import demo content ya hii website, then baadaye tutaanza kuseti kimoja kimoja ili tuweze kuona uhalisia wa website yetu. Okay? Aha. Sasa hapa kwa mfano ukija hapa, ukija sehemu ya homepage. Ukija sehemu ya homepage inapaswa useti hapa kwenye static page, lakini bado hatuja import, kwa hiyo ndio maana tunaona tu new listing page. Ngoja kwanza tu import demo, then baadaye tutakuja kuseti hiyo nani. Tutakuja kuseti hapa ili uone sasa namaanisha vipi, okay? Lakini uzuri wa WordPress ni kwamba baadhi ya setups zote zinakuwa zinafanana website na website. So kama una experience ya website kutengeneza website nyingine, nadhani hapa hapata kutesa kwa sababu mfumo wa utendaji kazi ni ule ule. So hamna kipya hapa. Okay? So tunachoenda kufanya hapa, tunaendelea na option ya so tunachoenda kufanya hapa ni kuinstall demo content ambazo zitakuwa zinatuonyesha website yetu inaonekana vipi, na hiyo itakuwa rahisi sasa tukianza kufanya customization, mtu unakuwa unaona at least nini kinaenda kufanyika, kwa sababu kama sasa hivi iko hivyo, ina maana inakuwa ni ngumu kidogo mtu kuelewa kwamba ni nini cha kufanyia setting, nini cha kufanyia nini. Okay? Sasa ukirudi ukija kwenye sehemu ya website ya washikaji ambayo ndo sehemu ya nani ya hii theme ambapo inapatikana, kuna demo content ya hii theme. Okay? Kwa mfano tukija tukabonyeza hii nani, ukitafuta hii hapa Listing Hive hii hapa. Okay, ngoja tuicheck hapa. Okay, they say hii live demo ya Listing Hive. Kwa hii hapa inapaswa tutafute muonekano kama huu, tu download then tu install kwenye website yetu, ili sasa iwe rahisi kufanya customization. Okay, iwe rahisi kufanya marekebisho yote ambayo yanahitajika. Kwa hiyo tunachoenda kufanya, tutaingia sehemu ya where is my dashboard? Where is my dashboard? Oh. Okay, so tuta jump in kwenye dashboard. Shit. Wow. Can't get my dashboard. Why? Where is my dashboard? Okay, maybe see yeah, okay. Yeah, sorry, nilikuwa nimelost. Then tukija hapa tunakuja tutakuja kutafuta demo content ya hii website. Kwa mfano ukiona hivi, umeona ukija hapa sehemu ya appearance, ukiona hapa juu kuna hiki kimessage hiki hapa kinasema, ngoja ukicheki kwamba kama unahitaji demo content for Listing Hive, click this screen to cast. Then nime click hii screen inatupeleka sehemu ya nani ya kupata hii nani. Kwa hapa unaona how to import listing live, unaweza kuplay video ukaona tutorial jinsi ya kuimport kama nani, lakini tunafanya hivi.
Una click download, una download hii inakuwa ni kama plugin. Hii hapa nime download hapa chini unaona ime download. Then ikisha download unaifungua. Then una click hapo, una click open, inafunguka. Then kuna hizi file tatu ambazo ni content.xml, customizer.dat na widget.wie. Kwa hiyo hizi hapa tutakuja tuzicopy kwenye folder. Let's say hapa nitatengeneza folder ambayo hii new folder hii ndio tutakuja kucopy hizi nani, tutakuja kucopy hizi hapa. Kwa hiyo una copy hizi files tatu, tutaziweka kwenye folder ili tuweze kuzipata kwa urahisi. Okay, zimeingia. Kwa hiyo nikizikopia kwenye folder nadhani zipo, nikifungua hizi hapa tatu, hii hapa content, customizer na data. Okay, tukishamaliza tunarudi tena kwenye website yetu sasa. Okay, sorry, tutarudi kwenye website yetu ambapo pia wanatuambia tu install. Hatua ya kwanza una download hizo demo content. Hatua ya pili una install one click demo import. Unaweza ukaiclick hapa kama plugin then ukaiupload kule, au unaweza ukaja kwenye WordPress sehemu ya plugin ukai search then ukai install na huku inapatikana. So mimi nitaingia sehemu ya WordPress hapa, nita click hapa, nita search one click demo, nikiandika tu hivi demo importer. Oh, hapa ni M, sorry. Hapa. Okay. Then hiyo plugin itakuja ikiwa na option, ikiwa option namba 1 hii hapa one click demo importer, ita click activate by OCDI. Then ikisha install baadaye inaleta activate na click activate. Okay? Sasa hii ndio njia ya kuweka demo content. Cha kwanza tuna download ile plugin, cha pili tuna extract zile file tunazoweka kwenye folder ambayo tutakumbukia, tutaipata kwa urahisi. Then baada ya hapo tuna download one click demo importer ambayo ni plugin. Then tukija hapa tunakuja sehemu ya appearance. Ukija sehemu ya appearance tu ukiover hapa unaona huku chini imeshaongezeka hii import demo data. Then ukisha click the import demo data, nita click hapa import demo data, okay? Lakini mind you, kumbuka website yetu kwa sasa hivi haina kitu, so inaonekana namna hii. So nataka uje uone tofauti ambayo ipo. Kwa mfano sasa hivi website yetu haina kitu, inaonekana namna hii. So baada ya kuimport then utaona tofauti. Then ukija hapo kwenye manual demo import, kuna sehemu ya import XML, import hii hapa WIE, then import dat, okay? So nitakuja hapa nitaclick sehemu ya kuimport, nitaanza kuimport files. Kumbuka ile files tuliziweka kwenye new folder. So tutakuja hii hapa ya XML, unaona unaweza ukicheck hivi kwenye type unaona XML, then una click hapa, then tuna click open, tumeshaiweka. Then tunakuja sehemu ya hii hapa ya WIE hii hapa, then tuna import na yenyewe, then tunakuja hii ya dat customizer, hii hapa imeandikwa kabisa customizer dot dat, then na click hapa, okay. Then nikisha click hizi files zote nikaziweka hapa, nita click hapa continue to import, then tutairuhusu ianze kufanya importing. Okay, so inachukua muda kidogo kulingana na speed ya internet yako. Then hii itakusaidia kuona muonekano halisia wa website yako. So ikishafika kwa mfano hapa import complete, then nita click sehemu ya view website. Ni click view website, utaona website yetu sasa hivi imebadilika. Umeona muonekano umebadilika. So unaweza kuona kuna baadhi ya vitu vimeongezeka. Kwa mfano hizi product hazikuwepo, kila kitu kimeongezeka. Nadhani unaona at least inaonekana poa. So tunaanza kufanya customization ya kubadilisha vitu, kuweka vitu viendane na pages na kila kitu kiweze kufanya kazi poa. So baada ya kuimport demo data importer, tumesha import demo data. Tunachoenda kufanya hapa, tunaenda tena kwenye sehemu ya customizer. Ina maana tukiimport demo data kuna baadhi ya files pia na pages zinakuwa zimeongezeka. So tukija sehemu ya customizer hapa, okay, then tunaweza tukaja sehemu nilivyokuambia kwamba hapa sehemu ya home page, then tuna select static page home. Nadhani naona home page imeshaingia hapa. Then tutakuja sehemu ya logo, naona kama imepotea. Oh, mind you, sorry, hapa kwenye header image ambayo nilikuwa nikiwaambia, ndo naona kwa mfano hii hapa ipo header image, ndio hii hapa. So ukitaka kubadilisha hii picha ndo nakuja kuipatia sehemu ya header image hapa. So tukija sehemu ya site identity, naona logo imeingia, ni kwa sababu muda ule hatuja save. So nitaifuta logo, then tutaweka hii RodLine ndio ina display.
So nitaweka hii RodLine ndio itakuwa kama title ya website, lakini ukiwa na logo unaipachika hapo na website yako inaonekana cool na amazing. Okay? Then baada ya kufanya setups ambazo ni muhimu, kila kitu kikakapoa, labda unataka kubadilisha mwandiko pia unakuja hapo unabadilisha font. Sasa hivi tunatumia Poppins, ngoja tuiache na iko cool. Lakini pia kama una additional custom CSS, cascading style sheet, ndio unakuja kuipachika hapa. Lakini kingine ukija hapa sehemu ya widgets hapa, site footer, widget footer, hii hapa footer, hizi hapa unazoziona huku chini, footer, Facebook, free blog, listing, hii hapa ndo wamezisetia. So in case ukitaka kufanya changes ya hii footer, unakuja kufanya changes hapa. Let's say hii listing hivi, let's say tunataka tubadilishe hapa, tuongeze kwa mfano kwamba uza bidhaa zako kwa haraka zaidi. Let's say tunataka kubadilisha hapo hapa hivi. Let's say tuweke uza bidhaa zako kwa haraka zaidi. So ngoja tutype hiyo hapo. Let's say afu tuone itakuwa itakaa vipi. Okay? Then tuseme hivi, uza bidhaa zako kwa haraka zaidi. Ngoja tutype chapo hiyo. Okay, so kwa mfano umeona nikiandika uza bidhaa zako kwa haraka zaidi ndo naona imeingia hapa. So na hata nikitaka kufuta hii hapa, let's say nifute, then nibadilishie niweke RodLine, ndo nakuja hapa nafuta sasa. Kwa mfano hapo hii alternative name nitaandika RodLine. Okay. So tuna click update. So click update inapaswa hapa ibadilike, au tunaweza ukaifuta hivi ukaandika kawaida hivi RodLine. So hii kwa kuwa ni title tunaweza tukaibold. Yeah, so nadhani umeona. Kwa hapo unaweka jina la website. Na hizi hapa kuzibadilisha, kuziwekea link kulingana na category ndo sehemu hapa. Kwa mfano category zilizopo hizi hapa. Kuna real estate, service, for sale. Sasa sisi tutabadilisha tuweke category zetu. So tutahama hapa, tutakuja sehemu ya category, tutatengeneza category ya simu, TV, computer, okay? Then hizo ndo bidhaa kwa mfano tutakuwa tukiuza huko. Kwa hiyo nikija hapa kwenye sehemu ya dashboard, nitakuja tena hapa na nitaklik sehemu ya hapa, tukija sehemu ya listing hapa. Ukiona tukija hapa sehemu ya listing, kwa mfano ukianza na listing hapa, kuna baadhi ya hizi demo content ambazo umeziona ndo hizi hapa. So mimi ninaomba nizifute zote, then website yetu iwe haina bidhaa yoyote, then tutatengeneza za kwetu. Okay? So tutafuta zote. Naam, tukishafuta zote, let's say kwenye trash hapa tuzitoe kabisa. Yaani website iwe haina kitu, then tuanze kutengeneza category pekee zote, tutengeneze kila kitu A to Z, then tuje tuone inakaa vipi. Na hizi zimeingia kwa sababu tumeinstall demo content. Okay? Then kuna ambazo zimebaki 9 hapa, then tutazitoa. Kwa una click hapa, una click back action, then una click move to trash, then una click hapa sehemu ya apply, then zinafutika zinaingia trash. Then ukitaka kutoka na kwenye trash kabisa uzitoe zifutike kabisa, unabonyeza empty trash. Then ukisha click hapo sehemu ya empty trash, tunakuja sasa sehemu ya add new listing. Tuta add, lakini tutataka watu wa add wenyewe. So tutakuja sehemu ya categories hapa. Tukisema categories, zipo category tatu: for sale, real estate, services. Let's say tufute hizi category afu tuseme tutakuwa tunauza bidhaa kama simu, tunauza nini. Kwa hiyo let's say tunatengeneza category zetu. Kwa mfano let's say tuseme simu. Okay, let's say ndo category yetu. Kisha click hapo hivi, una click add category. Lakini sasa kwa mfano tunauza simu, lakini tunataka tuna simu, lakini simu tunazotaka kuna iPhone, kuna Samsung, kuna nini. Kuna unatengeneza hivi kwa mfano kuonyesha simu ni aina gani ya simu. Kwa mfano let's say Samsung, lakini ukija hapa sehemu ya parent category una select simu. Ina maana hii hapa hii itakuwa drop down ya simu. Let's say kwa mfano unakuja ni add, baadaye utaona nilikuwa namaanisha nini, nitakuonyesha. Umeona? Hii inakuwa simu lakini inakuwa ni chini ya Samsung. Yaani Samsung inakuwa ni chini ya simu. Kwa hiyo hii hapa inakuwa ni title au category hivi. Let's say kwa hapa unaweza kutumia hii technique kuweka aina za simu. Let's say hapa tuseme tuweke iPhone. Let's say iPhone. Okay. Let's say iPhone.
Okay, kampuni nyingine ni ipi? Tecno. Let's say Tecno. Okay, tuweke aina tano za simu tu. Okay, let's say Infinix. Infinix. Sasa mtu akiwa anakuja kuweka bidhaa yake inakuwa inamchagua kwamba anauza nini. Kwa mfano akichagua anauza simu, inamletea kati ya hizi aina zote ambazo tutaziweka hapa, ana aina gani ya simu anayeuza. Let's say tuweke Oppo tena, Oppo. Kwa tumalize na hii hapa aina tano za simu. Kwa tuweke hizi. Lakini unaweza kuweka category as much as you can, unaweza category nyingi unavyotaka. Ukishamaliza sasa una click hapa, then una click no one ili kutengeneza category ya pili. Usipoweka no one ikabaki simu, ina maana hizo zote zitakuwa ziko chini ya simu. Kwa hiyo utakuja hapa natengeneza computer, let's say computer ndo category, okay, parent category. Lakini kwenye computer tutaweka sehemu mbili, kuna laptop na desktop. Let's say hapa tutasema huyu anauza desktop. No, sorry. Let's say anauza kwa mfano desktop. Hapo hapa tunakuja tunachagua computer. Kwa hiyo itakuwa akichagua computer inamletea anauza computer aina gani, desktop au laptop. Let's say laptop. Okay, laptop. Haya, tukija let's say tutengeneze nyingine hapa, tunakuja tunaweka no one. Let's say tutengeneze nguo, let's say au viatu. Let's say huyu hao wateja wetu watakuwa wakiuza viatu. Tukiseti viatu tunaweka hadi category, lakini baadaye tunaseti viatu vya kiume. Let's say kiume, tunaweka kiume, na hii itakuwa inamsaidia mtu akija kununua kitu, inamsaidia kukipata kwa haraka. Ndio maana tunaseti hivi, kwa mfano kiume. Haya, tuna click hadi category, then tunaweka kike, tena nyingine ya kike. Kwa hiyo mtu atachagua kama anauza viatu vya kiume au vya kike. Okay? Sasa hapa unaweza kuweka vifaa vingi sana kulingana na unataka nini. Kwa sasa hivi kwa kuwa tunafanya demo, tunajifunza, ngoja tutumie hizi tatu ambazo tumeweka simu, kompyuta na viatu. Lakini pia hapa kuna sehemu ya attribute. Attribute tunazitumia kama hapa kwa mfano hii website tunaweza tukaziacha hivi, tutazitumia hivi. Lakini attribute ni zile kwa mfano unasafirisha au mtu unampelekeaje, unafanyaje, yani zile options ambazo unaamua. Kwa mfano let's say mfano mzuri kwamba ninauza simu, labda nitakusafirishia ulipo, labda utaifuata mwenyewe. Kwa hiyo hayo maelekezo ndio inakuja inakuwa kwenye sehemu ya attribute. Utaiona kadri tutakavyoenda kuimport nani product. Kwa hiyo tukisha set hizo kila kitu kikapoa. Tukija sehemu ya website hapa, umeona category hapa hazionekani. Kuna category moja tu ya simu ndio inaonekana. Haina picha hapa. Unaweza kuona kwamba kwa category ya simu haina picha. Tulipokuwa tunatengeneza category hapa, kuna sehemu ya kuweka picha ambayo unataka i-display hapa. So kwa mfano nikirudi hapa sehemu ya listing, nikaja sehemu ya category, then nikaja sehemu ya simu ambayo simu ndo zinaonekana hapa. Let's say nika click sehemu ya simu hapa, nika click edit, kuna sehemu hapa ya weka image. So sikuweka image muda ule, lakini tunaweza tukatafuta image yoyote. Kwa mfano tuseme tuweke hii simu hii. Okay? So unaweza ukaweka bidhaa za simu ambazo unazo ambazo ni real. Mimi kwa sasa hivi natumia tu hizi za demo, then nimeimport simu. Then tukiklik dashboard hapa tukaview tena website, utaona sehemu ya simu imeongezeka hii picha ya simu. Lakini pia inakuwa inaonyesha listing kwamba bidhaa ambazo zipo ni ngapi, ni 0. Okay, unaona? Sasa hapa tutaanza kuimport nani? Tutaanza kuimport bidhaa. Kwa mfano sasa mteja akija anataka kuweka bidhaa, ata click hapa, a click sehemu ya add listing, itamletea hivi, umeona add details, let's say category, anachagua category. Umeona sasa tulivyotengeneza zile category, umeona? Let's say akichagua, akija sehemu ya simu atakutana ana simu gani? Infinix, Tecno. Akija sehemu ya viatu anakutana na viatu ni vya kike, vya kiume. Let's say akisema sehemu ya kompyuta na kompyuta ya kiume, kompyuta desktop au laptop, let's say amechagua laptop. Au ngoja tuseme anauza simu, kwa mfano tuchague iPhone, let's say chague iPhone. Then ukichagua iPhone atachagua picha ambayo itakuwa inaonekana kwenye tangazo lake. Kwa mfano, say I'm sorry, sina picha, I don't have an image. Let's say ngoja nitumie hii. Though sio ya simu, lakini unapaswa unazo picha ambazo labda mtu atanani.
Au ngoja tu download chapu, ngoja tu download picha ya simu hapa, iPhone. Tuka download chapu hapa iPhone image, then tukija sehemu ya images hapa, this let me go with this, I like this. Okay, then go ahead, save image, save these images, itaingia sehemu ya download, and that's not a big issue. Then tukija hapa sehemu hapa hivi, kwa mfano hapa ndo tunatengeneza ile tangazo letu. Okay, aha, hapa hizi hazija refresh bana, this is our website though, we don't use this man, so let me close it up. Okay, there's some more confusing. Then tulikuwa hapa, hata hii ni website yetu there, hatuja refresh. Tukirefresh, oh my god, I'm really sorry, mbona kama na haraka hivi ha? Umeona hapa ndo tulikuwa sehemu ya add listing. Okay, sasa nikiclick sehemu ya iPhone hapa itaniambia niweke image, then nitachagua ile image ambayo tume download, let's say hii hapa, then nitakuja ni open, then hii picha itaingia hapa, umeona, ambayo ndio hii tume download hapa. Then ikishaingia hapa, tutakuja sehemu sasa hapa kwamba hapa nitaandika ni iPhone, naandika title sasa, title ya bidhaa iPhone, let's say unaandika hapa iko poa, si iko poa, ni mpya, haijatumika. Hapa unaandika sasa description, ina GB, ina let's say ina GB 200, 520 kwa mfano storage. Hapa ndo naandika nani sasa description, let's say RAM yake ni 8 GB, umeona. Kwa hiyo sasa hapo ndo na set description. Okay? Haya, ukija hapa tena una click sehemu ya submit listing. Kwa mfano nikiclick submit listing, ina maana utaona kwamba ile tangazo letu limeshaingia, kwamba umeandika thank you iPhone is submitted. Kwa nikija sehemu ya hapa hivi nitakutana na simu. Kuja sehemu ya simu. Haya, sasa hapa ina maana mtu akisubmit, wewe kama admin inapaswa uje kukubali, yani niseme kukubali, unapitia bidhaa unaona kwamba ukikubali ndio inaonekana kwenye website. Kwa sasa hivi naona kama hatuioni hapa ni kwa sababu sijaifanyia verification. Kwa hiyo nikirudi hapa kwenye dashboard, na mimi kama admin nikija hapa sehemu ya listing, unaona listing kuna moja, then nikiklik hapa hii itaniletea hiyo bidhaa ambayo imekuwa listed. Then nitaklik hapa kwa mfano, nitaklik edit. Then nikiklik edit hii hapa, nikiona kwamba ha poa poa, labda nini nini ameweka poa, kila kitu kiko fresh. Hapa na click sehemu ya publish. Mimi nikiklik publish huku, huyo mtu ambaye ameweka bidhaa yake, bidhaa itaonekana kwenye website. So ngoja tu refresh hapa uone. Utaona ile bidhaa ambayo tumeweka ya iPhone sasa hivi itaonekana. Kwa hiyo ukiona sehemu ya listing imeshakuwa moja. Na ukija unaona ni iPhone ambayo tumeiweka hii. Mtu akiklik hapa atakutana yale maelezo ambayo tumeyaweka na jina la muuzaji linakuwa hapa. Kwa mfano umeona nimeandika iko poa, ni mpya, haijatumika, GB 520 storage. Sasa hatujaseti attribute. Attribute ndio zinakuja kuonyesha bei, si nini. Kwa hiyo tunakuja tena sehemu ya attribute, then tunaanza kuseti attributes, okay? Haya, ngoja tuje sasa hapa listing, ngoja tuje attribute. Then tukija sehemu ya attribute, kwa mfano let's say tuklik sehemu ya price hapa, attribute ya price, okay? Okay, tukija hapa sasa ndo hii field ndo tutakuwa tunataka mtu sasa akiwa anatengeneza pale ajaze hii sehemu ya attribute na ajaze nani, aweze kupata sehemu ya kuweka bei za hizo bidhaa zake, okay? So let me jump into the, ngoja tutengeneze hizi attribute sasa uone, afu mtu akija kuna nini ataweka kwamba hii simu inauzwaje, zitakuwa vyote vinaonekana hapo kwenye attribute, mtu akiwa anafanya application au anatuma tangazo lake.
Ukisha update products zinakuwa zinaonekana hivi. Hii mwanzo tumeweka haina pricing na nini, lakini kama hii nadhani unaweza kuona inaonyesha kwamba kwanza supplier yuko verified, Umeona? Lakini pia inaonyesha kwamba condition used, si shipping na ship local, warranty ipo na bei ni dola 2,000, dola 200,000. Sasa inabidi tubadilishe dola iwe shilingi, okay? Then baadaye tunakuja kutengeneza hii landing page ambayo inavutia zaidi, okay? So kwanza tuje hapa kwenye dashboard, then tuone kama tunaweza tukatengeneza tukarekebisha kwenye shilingi, kwenye billing tuweke shilingi. So tukija kwenye HivePress, tu click settings, then tunakuja hapa sehemu ya currency, okay? Okay, unaweza ukacheki hapa hizi hapa, nadhani tushazipitia, tushaona ziko vipi. So tunaweza tukacheki sehemu ya listing vendors, inabidi currency tuibadilishe iwe shilingi. Sasa hiyo ina base na location ambayo tunakuwepo. So I'm not sure kama Tanzania hii theme ina support ambayo ije turuhusu tutumie shilingi. So siko sure, ngoja tucheki pamoja hapo, okay? So hapa hamna. Tukija sehemu ya let's say hapa listing settings, hapa ni listings ambazo zipo sasa hivi, haionyeshi. Okay, so vendors attributes, vendors, kwenye vendors haiwezi kuwepo. Okay, Brains Peter ndo huyu vendor mtu wa kwanza ambaye amefanya kazi na website yetu. Anyway, let's say tuweke kwa dola kwanza, afu tuone vipi. Kwa sasa ina maana tukisharekebisha website yetu ikawa kama unavyoweza kuicheck hapa hivi. So local is like this, umeona kwamba hapa kunakuwa na home listing, click listing na passion nipate hizi listing ambazo zipo sasa hivi, unaona ambazo zipo. So hapa kunaweza ukawa una filter kwamba unataka, kama unataka kompyuta, unataka simu, unaweza hii inakuwepo filter, lakini hapa inakuwepo search. Okay, lakini pia hapa inakuwa inaonyesha admin aliye login. Lakini pia hapa ukitaka kuongeza bidhaa ndo una click hapa add listing, then una click hapa, okay. Then ikifunguka, nadhani unaona sasa hivi inakuletea add category. Category unakuja na click hapa. Let's say sasa hivi tunaweka laptop, then unachagua laptop, then hapo unakuja ku upload images. Let's say tutumie hizi hizi za computer hiyo hiyo, tutumie hizi mbili, unaweza kazi drag two times ili uzi upload zote kwa hapa hivi, umeona, kwa wakati mmoja. Ngoja tutumie hizi tujifanye ni laptop, lakini inapaswa na laptop au mteja, kama ni mteja atanani. Sasa hapa unaandika title. Let's say hapa tuandika laptop, yani title ya bidhaa. Unaweza kaandika kila kitu unachotaka kuandika tu hapa. Let's say hapa ni dola. Kwa kuwa sasa hivi dola hela iko kwa shilingi, let's say tunaweza tukasema dola 50 labda. Let's say shilingi dola 50 ambayo itakuwa sawa sawa na dola kama shilingi 100,000 na hivi. Lakini tunaweza tukabadilisha hii, ngoja tuje tuone sehemu ya kuibadilishia, haina shida. Condition, unaweza kuona condition hapa sasa tumeweka hivi kwenye condition, nadhani unaweza kucheck kuna new, lakini pia kuna storage hapa kwamba ipo 2GB, 4GB, 6GB. Unaweza kusema kwamba condition ina 16 GB, 16 GB. Type hapa tunaweza tukairekebisha hii pia. Ngoja tuirekebishe afu tuje tuendelee. Kwa hiyo shipping unaweza kusema na ship kwenye local address kama hapa kwamba warranty ipo full, then tukiweka hapa description, hapo unaandika maneno ambayo unataka wewe kama description. Okay, then ukishaandika hiyo description unakuja ku submit. Sorry, kwa sasa sijaandika description. Na hapa kwenye type inapaswa tubadilishe tuweke hapa hivi. Ngoja uone. Ngoja uone hapa kwenye attribute hapa inapaswa tubadilishe sasa, tutengeneze nani type ambayo iko inaeleweka. So kwa mfano hapa hizi category hatuna category. Category unaweza ukachagua ukaweka simu, computer, laptop, na hiyo baadaye inakuja kuwa inaonekana. Okay, so this video is interfering, why quit? Okay. So kwa mfano tukija hapa sehemu ya vendors, hapa ni wale watu ambao wameshauza. Huyu ni mmoja tu ambaye ni Brian Peterson ndo amevenda, lakini tunaweza tukacheki baadaye wengine. So tukija hapa sehemu ya cha kufanya kwanza sasa hivi tukicheki website yetu tutakuta hii, ngoja tuiweke na yenyewe kwanza. Ngoja tuipublish hii bidhaa kwa mfano. Ngoja tuipublish. Ikishakuwa published, mpasha uje uiapprove hapa. Yani kama admin unaona listing. Kwa hiyo ukiwa unaingia kwenye admin unakuta listing ni ngapi, unakuta hiyo kwa mfano hiyo unaicheki kama imekidhi vigezo na masharti, then kwa mfano unaona hapo iko pending, mpasha tuiweke public, publish hapa. Na maana tukipublish Tukija sehemu ya website yetu hapa, tutakuta kwamba zipo bidhaa tatu sasa hivi. Umeona? Umeona zipo, kwa mfano category ni ipo moja ya simu, lakini tunaweza tukafanya category, lakini unaona zipo tatu. Kwa mtu akija hapa naona hii inauzwa $50. Kwa hiyo akiklik hapa anaweza kapata maelezo zaidi, okay? So tukishafanya hivyo inabidi sasa tuseti na vendor link, yani mtu aweze kuregister. Akisha register ili mtu akiwa anaingia sehemu ya dashboard ya muuzaji awe anaweza kuona kila kitu, anayeuza nani, namba yake ya simu nini. Na pasho hapo tuseti page ya register. Okay? So kwa mfano tukirudi hivi, tutaanza turekebishe hii landing page. Hii landing page ikae poa. Ngoja. Kwa hiyo inabidi turudi sehemu ya dashboard, then tu click sehemu ya dashboard, alafu tunaanza ku customize hii nani landing page ili ikae poa. Why internet connection is lost? What's going on? What's going on with my internet? I'm really sorry for this. My internet is down. Okay, we are back online. Okay, let we continue. Yeah, we are back kwa sababu ya mtandao kidogo. Okay, sasa tunakuja kufanyia customize nani, kufanyia customize ya landing page. Kwa mfano add template, hapa hamna template, then unaweza click add template. Okay, so unaweza uka choose template, but for now we don't have a template, so tuta customize the existing one. So tutakuja sehemu ya appearance, customize, then tuta click hapa customize, then tunaanza customize hii theme. Okay, umeona? Okay, you see, hivi ndio tulivyo navyo tu kwa sasa hivi. Kwa hiyo heading image kama hii ndio picha iliyopo hii, unaona ipo hii hapa, lakini pia tunakuja kucheki hapa, unakuwa unafuata section by sections. Let's say ukitaka kubadilisha logo rangi ni hapa hivi logo, ukitaka una logo yako na upload hapa. Lakini pia tukitaka kubadilisha color scheme, umeona kwa mfano hii ya search hizi, let's say tubadilishe iwe black. Let's fanye black. Okay, do you see? So sehemu zote za linki tutakuwa na black, umeona? Tutakuwa na black. Okay, so let's say tuje kwenye menu ambazo zipo, unaona kwa mfano footer menu zipo terms and user and privacy huku footer menu, lakini top menu unaona kwenye header menu zipo hizi zote hapa hapa, ziko hapa hizi hapa, hizi hapa ndo hizi hapa, kwamba home, listing, blog, hizi hapa ziko hapa. So in case ukitaka kurekebisha kitu chochote unakuja unarekebisha huku. Okay, so ndio sehemu ya customize menus, lakini pia zimekuwa nani widgets, site effect widgets. Hizi widgets ni kama hii footer, ngoja tutoe hii hizi footer. Kwa mfano hii hapa navigation listing, hii blog listing, navigation social. Ukitaka kuziedit ndio nakuja kueditia hapa hivi. So kwa mfano tukiklik sehemu ya blog, tutakuja kucheki blog, tukichange hapa, ina maana nikifuta hivi utaona na hapo imefutika hapa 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 hapa, umeona imefutika. So ndo njia rahisi ya kunani. So tutairudisha, ndo njia ya kucustomize hivi. So the next thing is homepage setting. Tusha set static page ambayo ni homepage, then font tuchagua Poppins. So unaweza kubadilisha font. So unaweza kuona kama haieleweki hivi, but haina product, it has no products. Umeona tunazo product mbili tu, tunazo product mbili tu ambayo ni desktop, laptop na iPhone. So in case ukitaka kufanyia editing ya product yoyote una nani, lakini pia mtu akija atakuwa anaona hivi. So akiclick hivi anakuwa anacheki muuzaji nani. Umeona, akiclick hata sehemu ya muuzaji hivi atapata habari zake. Ina maana huyu inapaswa awe hapa ameweka habari zake hapa. Kwa mfano sasa hivi hajaweka, lakini ngoja tumwekee afu uone. Let's say ukija sehemu ya vendoring hapa, sehemu ya vendors, let's say vendors, okay, let's say huyu Britain nini nini, Britain Peterson, umeona hapa ndo anaweza kaandika hapa, akaandika jina lake. Let's say namba yake ya simu, let's say 0769 500 This is my number. In case unataka nini, you can call me 302. You can check me through WhatsApp. Then 302, ngoja niseme let's chat on WhatsApp. Mind you, unaweza uka include nani short links hapa kwa kutumia hii nani hii ya text hypertext, okay? Then ili mtu akija hapo, kama umeweka hiyo nani ya short link, ina maana mtu ukiweka kama namba yako ya simu itakuwa automatically. So kama ni mtu, kama ni admin wewe, unaweza uka click hapa ukabadilisha hii picha pia. Kama ni vendor unaweza ukabadilisha picha hapa ukaweka picha yako. Lakini in case kama kwenye registration utakuwa umeweka mtu aweze kubadilisha ku upload picha, ina maana picha itakuja ikae hapa. So in case kwa mfano sasa hivi huyu hapa let's say to save hapa, after refresh utaona namba yangu ya simu inaingia hapa. Okay, ngoja uone. Namba yangu ya simu inapaswa ikae hapa. So ngoja tuingie sehemu ya admin. No, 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 no. I'm really sorry. Hamna product nyingi, ndio maana unaona kama hamna kitu, okay? Lakini this is how it is. So for example tukiclick hapa, then tukaja umeona huyu hapa, then nikiclick huyu chali, utaona kwamba tutapata namba yangu, umeona? Let's chat on WhatsApp. Kwa hiyo ina maana mtu huyu hapa ndo vendor ambaye ame upload hizi bidhaa mbili. Lakini sasa sio kwamba huyu vendor tu ndo anaweza kupload bidhaa tu, hamna. Wengine wakilogin, ngoja tu log out after login uje uone. Ngoja tu log out. Ina maana wengine watakuja wata login kama yani wana login kawaida. Let me go out of control panel. So uje ucheck. Umeona nime log out kwenye control panel. Then nikiingia hapa nika search hapa, umeona hapa pananiandikia sign in. Do you see? Kwa hiyo ina maana hapa nitakuja nitaona bidhaa za watu kama hivi. Kama hii tulisetia order on WhatsApp, let's say, umeona huyu ni verified. Kwa mtu anacheki bidhaa nini nini, akipenda labda anaweza akamcheki huyu chali. Akiklik profile huyu chali inamletea namba. Sasa hapa unakuwa umeandika data zako zote, unapatikana wapi, nini nini, kila kitu unakuwa umekiandika hapa. Kwa hiyo mtu akija anacheka, mfano hii computer condition ni GB 16 labda nini na nini na nini na nini, anacheki hivi, na kama amependezwa anacheki contact hapa, anamcheki mteja. So kama ni mtu mwingine, kwa mfano anataka kuweka new listing, ana click hapa add new listing. Akiclick add new listing, inapaswa either ajisajili, a login au a register. So unaweza kuclick hapa register. Lakini anyway tunaweza tuka include login with Facebook. Nadhani na video moja nishaitengeneza kutumia plugin moja hivi, unaweza kucheck kwenye baadhi ya video zangu, ngoja nikuonyeshe haraka haraka. Then unaweza kutumia hiyo nani inaitwa RodLine. Okay. So unaweza ukatumia hii video ukaweka hapa ukaongeza login with Facebook, login with Instagram, login with Google, login with nini. Let's say let's come here. Ngoja nikuonyeshe hii video. So unaweza ukaipitia maybe kama utakuwa na time maybe. Hii hapa jinsi ya kulogin kwa Facebook, hii hapa hii jinsi ya kuseti login with Facebook, login with Google. So ina maana hapo utawapa wateja wako uhuru wa kulogin chapu kwa kutumia Facebook au Google au Instagram au Twitter, anything unapenda. So hii video nimeelezea fresh jinsi ya kulogin, lakini pia nimetoa resources zote, na kama unapenda kufahamu zaidi unaweza ukaicheki na baadhi ya website ambazo zinatumia hiyo system hizi hapa. So unaweza ukacheck then ukafahamu jinsi gani unaweza ukatumia plugin ya kulogin kwa Facebook na Instagram then ukanani. So ina maana at the end of the day ushaweka products nyingi hapa, ina maana hii website itakuwa ina vitu vingi. Ina maana mtu akivisit anakuwa anakutana vitu kama vinavyoweza kuona kama kompyuta nini nini nini. Lakini pia unaweza kuweka option ya malipo kwamba mtu akulipe ili tangazo lake lionekane hapa mwanzo hapa. Na kwa mfano tukija hapa sasa hivi tuka search laptop, umeona, ngoja search laptop, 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 laptop. Utaona kwamba laptop lazima itaapia hapa kwa sababu tuna product ya laptop, umeona? Kwa nikisearch laptop inakuja hii hapa laptop imekuja. Let's say nikisearch sehemu ya computer, tukisearch computer, Utaona kwamba tukisearch computer, computer pia ina appear. So that is the easy way ya jinsi ya kusearch pia kwa kutumia hizi mitandao. So njia rahisi ndio hivyo kama ulivyoweza kucheki. Kumbuka kusubscribe guys kama ni mara yako ya kwanza kuangalia, lakini pia kama utahitaji kufahamu mengi zaidi kuhusiana na tutorial hii na kufahamu jinsi ya kutengeneza website kama hii. Hii theme ni ngumu somehow kidogo. Unaweza kutumia themes. Kwa mfano tukiingia Theme Forest, Theme Forest ukaweza ukanunua theme ambayo iko poa kwa ajili ya kutengeneza vendoring machine, vendoring nani hizi hapa za listing ads. Kwa mfano kuna listing, kuna classified ads, kuna class ads, kuna classified, kwa mfano kuna class inaitwa Classima. Ngoja uone. Inaitwa Classima. So unaweza ukapitia ukacheki hizi nani, hizi theme inaitwa Classima, classified. Let's say kwa mfano ukicheki kama hii Classima iko poa na ina options nyingi zaidi, okay? Umecheki Classima. Watu zaidi ya 3600 wameshainunua. Okay? Hii Classima iko poa sana. Lakini pia kuna nyingine kama Class Ads nini. So unaweza ukapitia hapa labda ukaimind, ukainunua kama hii hapa. By the way, na pia kwa mfano tukicheki, tukipitia tu kwa haraka ukaona kwamba nature yake tofauti hii na hii iko vipi. Kwa mfano ukicheki hii Classima, kwa mtu ambaye anapenda labda, yani yuko serious labda anataka kufanya business hii, anaweza tukanunua hii Classima ambayo ni sawa na kama 80,000 90,000, ambayo wanatupa zile premium, wanatupa premium subscriptions ambazo tunaweza kutumia kwenye WordPress. Kuna umomo, kuna Elementor, kuna Redux, so inakuwa very easy. For example, ngoja tucheki theme yote kwa mfano ya demo. Kwa mfano tucheki hapa ya demo. Nadhani hao wana extra options kwa sababu sisi tulikuwa tunatumia hii kwenye tutorial ni ya free, that's why unaona kama iko limited. Lakini hii iko more advanced kidogo kwa sababu hakuna free effects. So tofauti na hii ya Hive. Lakini na Hive pia ukilipia ndo unapata options kama za instant messaging nini whatever, zote unazikutia humo, okay? So unaweza ukatembelea labda hii inaitwa ThemeForest, ukadownload hii, ukalipia hii Classima, then ukaidownload, then ukaitumia kwenye mishe zako. Kwa mfano ukicheck inavyo preview hapa, inakuletea post ad kama kule kule tu, umeona kuna inakuwa pia na options tofauti. Hapa mtu anaweza ka search by location, by category au kusearch kwa maneno. Hapa kuna categories za bidhaa mbalimbali, afu hapa ndo ads zenyewe, umeona. Sasa uzuri wa hii kidogo ni kwamba hata mtu kitu kikinunuliwa inaonyesha sold out. Labda ukisema tukiklik tangazo unaweza kuona kwamba hadi inaonyesha sehemu ya instant nani. Pia hapo kuna sehemu ya pricing, labda mtu akitaka kufahamu pricing ziko vipi, kwamba matangazo yanalipiwa vipi, umeona. So Classima, at least I recommend this, is poa na iko fine. So for today let's end up here. Nadhani umepata experience kidogo na umefahamu kuhusiana na classified ads websites. So in case you need it, you can learn how to do it. Okay, thank you very much. See you in the next tutorial. Before I quit, umeona kwa mfano hii hapa inakuwa inaonyesha dashboard fresh ya mteja, umeona kwamba namba zake hii hapa, mawasiliano yote yako hapa, lakini pia vendor, na I mean vendor, umeona, lakini pia bidhaa zake zinakuwa ziko listed hapa, umeona. So in case ukitaka kumcheki inakuwa rahisi kucheki kwenye simu, kwenye email and whatever you want to. Okay, so see you in the next tutorial guys. Thank you for your time. Thank you for watching.